Kabla ya mradi huu ilikuwa watu wanatembea kilomita 11 kutoka Ndirima mpaka Lumbwa wanafata maji kwenye ile mradi wa zamani sana wa Lumbwa.
Kabla mradi huu haijafika, wananchi wetu walikuwa wanatembea usiku kutoka hapa mpaka kule sehemu yenye maji, walikuwa wanatembea kilomita 13. Maana yake wanawake wa eneo hili walikuwa hawalali.
Hapo awali tulikuwa tuna adha kubwa sana ya kupata maji, tulikuwa tunatumia mgao na mara nyingine baadhi ya sehemu walikuwa hawapati maji kabisa.
Tunashukuru serikali kwa kutuletea maji kama kwa tunataka tunaenda mferejini na mandoo lita 20 mpaka ujaze maji ya familia, kweli tunapata tatizo, ila kwa sasa hivi tunafurahia sana.
Katika kuelekea miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, Rais wa awamu ya sita, wilaya ya Monduli tumeidhinishiwa kiasi cha shilingi bilioni 38 katika kutekeleza miradi ya maji 14 katika maeneo mbalimbali wilayani Monduli. Kati ya miradi hiyo, miradi minne imekamilika kwa 100% na inatoa huduma katika maeneo yaliyokuwa yana changamoto kubwa sana ya maji, ambapo takribani wananchi wapatao 30,000 wamekwisha kunufaika na miradi hiyo. Miradi iliyokwisha kamilika ni mradi wa maji katika kijiji cha Meserani Bwawani ambapo uligharimu shilingi milioni 547, ambapo tulijenga vituo 8 vya kuchota maji, birika moja la mifugo na mtandao wa bomba kilomita 18. Mradi mwingine ni mradi wa maji katika kijiji cha Okeswa ambapo uligharimu shilingi milioni 189, ambapo tulijenga vituo 7, birika moja la mifugo, ambapo wakazi 4500 wananufaika kwa sasa na kupata huduma safi ya maji yenye kutosheleza. Mradi mwingine mradi wa ujenzi wa tenki lenye ujazo wa lita 150,000 katika kijiji cha Meserani Juu, ambapo tulikuwa tunaongeza wigo wa kukusanya maji ili iweze kuhudumia wananchi wa takribani 8,000 wa kijiji cha Meserani Juu na Meserani Bwawani. Na mradi mwingine ni mradi wa ukarabati katika kijiji cha Majengo, Losirwa na Baraka katika kanda ya mto wa Mbu, ambapo mradi huo uligharimu shilingi milioni 142. Mradi huo ulishakamilika na wananchi wanaendelea kunufaika na huduma ya maji. Hata hivyo, katika kijiji cha Isilale tuna mradi wenye gharama ya shilingi bilioni 1.7 ambao uko katika 70% na wananchi sasa hivi wanaendelea kunufaika na mradi huo kwa kuwa wameshaanza kutoa huduma. Miradi hiyo ikikamilika, tutakuwa tumeongeza upatikanaji wa huduma ya maji kutoka 67% hadi 87%.
Kwa hiyo ni mradi ambayo tumeishukuru sana serikali kwa namna yake. Baada ya serikali kuona kwamba tuna changamoto ya maji hapa, pamoja na kuwa kuna vitongoji vingine ambayo wanahitaji maji, ni baada sisi kupata hii mradi, yani katika tukiona watu ambao watakuja kuiulizia historia ya hii mradi, ni mradi ambayo imetuletea furaha kubwa sana. Baada ya kupata, tumeona mabadiliko makubwa, lakini pia tunaishukuru serikali pia kwa kuona hilo, lakini bado tuna ombi ile kwamba tunaomba kwa kuwa sasa tuna maji hapa kwenye hiki kitongoji kimoja, tunaomba tuisogeze katika vitongoji vingine viwili ambayo wako chini huku.
Naomba tu nishukuru serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kutujalia na kutukumbuka na kutupa mradi huu. Sasa wananchi wamepumzika, na wamama na wababa sasa nao pia wanafanya shughuli nyingine za kifamilia, sababu ilikuwa tunateseka.